Ndiyo mwanamichezo mwenzetu, jina langu naitwa Nicholas John, ni mwamba kwelikweli kutoka kwenye milima ya Uluguru, Morogoro, mji kasoro bahari. Niko na Godlisten MURO. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini endelea kufurahia maisha ya Data Pesa bwana. Watu wanabadilisha maisha yao kupitia Data Pesa. Godlisten MURO, kwanza habari za wakati huu?
Naam. E bana, ni njema lakini mwamba wa milima Uluguru mi unipi hata umwamba bana. Mwamba wa kaskazini au kaskazini wanasema Joh Makini.
Nyinyi wa kaskazini mko wengi kweli kweli, lakini sisi tunaotokea Morogoro tuko wachache kidogo.
Watasema Joh Makini eh? Basi sema mwamba kutoka Montevideo Uruguay. Ndo mimi sasa. Kile kigoma cha Uruguay ndo kinatoka kwetu Montevideo.
Ndio mambo yanaenda vizuri.
E bana, niko salama Sisco. Mambo yanaenda vizuri, sijajua kama pasipoti yako mambo ya visa yamekaa sawa, kwa sababu nilipata kafununu. Sio kila siku napiga tetesi za kina Gwede na Du. Kafununu kwamba unaweza ukaongozana na jeshi la wananchi Cairo.
Ndio. Ya mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Godlisten MURO, silalamiki.
Au lalamiki.
Yeah.
Lakini Misri pia uendi na wala ulalamiki.
Namshukuru Mungu silalamiki.
Ila quarter final lazima utasafiri.
Ya, Mungu ni mwema.
Inshallah tuombe Mungu.
Inshallah, inshallah.
Naam.
Godlisten MURO, mimi nataka tutazame kidogo kuhusiana na Yanga Afrika.
Naam, naam.
Maana Yanga anakwenda Misri.
Kabisa.
Ya, na taarifa mpaka sasa wameshakwea pipa bwana.
Okay.
Wanaondoka Misri.
Wako hewani.
Usiku wa manane wanaingia kule. Nataka tutazame kati ya Yanga na Al Ahly, kwako nani anaweza kuongoza ili kundi, na akiongoza Yanga ikatokea yani akaongoza,
Naam. Mambo. Aha.
kuna uwezekano wa kukutana na timu gani na timu gani kama atafuzu robo fainali kwa kuongoza kundi lake?
I say, swali zuri sana Sisco. Swali zuri kwa sababu tunaanza kuandaa hatma ya Young Africans ambao ameshajikatia tiketi yake ya robo finali kabla hata ile draw yetu pendwa ile ambao data waga ndani ya dakika 5 tu baada ya draw vitu lazima vipande.
Yes. Vitu vinakwenda.
Yes, nafikiri ni mechi ya mwisho ambayo haishii tu kukamilisha ratiba.
Ndio.
Hata mwalimu Marcel Koller, kocha wa National Ahly, unajua na wao pia ni kama national team ya, ndio maana wanaanzaga na national alafu Al Ahly ni kama wananchi vile Young Africans, yani giant club, au sio?
Al Ahly, yes.
Na wao hawafikirii kwenda kumaliza tu ratiba ya makundi mechi 6 hizi hapo, jamani kafu tunasubiri draw.
Ndio.
Kwa sababu so far tayari Ahly na Young Africans wameshakwenda robo finali wakiungana na Atletico Petroleos de Luanda Angola, Mamelodi Sundowns Pretoria Afrika Kusini, TP Englebert Mazembe Tupisa pamoja na ASEC Mimosas.
Wameshafuzu, yes. Mamelodi, TP Englebert Mazembe, ASEC Mimosa.
Kwa hiyo wanaume 6 washamaliza shughuli yao.
Ndio.
Wamebakia wanaume wawili tu. Yaani weekend ijayo inatafuta watu wawili tu wa kuungana na wakina ASEC kina Yanga kwenda zao robo finali.
Yanga, Ahly, ndio.
Kwa hiyo hata pamoja na hayo bado kuna ile nani anakwenda kuongoza kundi.
Swadakta.
Kwa nini timu zinagombania kujua nani anakwenda kuongoza kundi? Kwa sababu tuanzie hapo kabla hatujajua mechi ya Young Africans na ASEC na National Ahly, kumradhi mtazamaji, itakuwaje?
Yeah.
Kwa sababu kuna faida kuu mbili.
Ndio.
Faida ya kwanza ambayo huwa inaonekana theoretically, kinadharia, japo kwenye practically kivitendo ina happen tofauti.
Ndio.
Lakini huwa inaonekana ukiongoza kundi, tunajua kwenye draw hautakutana na aliyekufuatia nafasi ya pili kwenye kundi lako kwa sababu mnatoka kundi moja.
Ndio.
Basi katika yale makundi matatu ya ziada ambao CAF ina makundi manne ya Champions League kwenye hatua ya makundi, yale matatu ambayo hayakuwa kwenye eneo lako, maana yake una possibility ya kumpata mpinzani hawi dhaifu, lakini ambao unahisi utamudu kwa sababu amemaliza nafasi ya pili, sivyo?
Yeah. Nafasi ya pili.
Haimaanishi kwamba utamudu. Tunarudia tena, Simba Sports aliongoza kundi akiwa na Ahly, akiwa na Vita Club na El Merreikh Omdurman, lakini robo finali alikwenda kupangiwa Kaizer Chiefs akiwa nafasi ya pili, lakini Kaizer aliondoka na aggregate nzuri, bao 4 huku akafungwa 3, kwa hiyo ikawa 4-3.
Yeah. Ndio. 4-3.
Kwa hiyo haimaanishi kila nafasi ya pili huwa ni anakwenda kugawa tu uchochoro wa kumpa aliyefuzu nafasi ya kwanza kwenye kundi lake kwenda kwenye hatua ya nusu finali. La hasha. Lakini unampata mpinzani ambao unahisi Anaweza akawa hayupo kwenye kiwango cha juu kama ulichonacho wewe.
Ndio.
That is the first advantage. Hiyo ni faida ya kwanza.
Ndio.
Hii faida ya pili, Sisco, ambao ndo wengi wanaikimbilia kwenye nafasi ya kwanza, sio tu nitakutana na mtu wa nafasi ya pili, lakini nitapata faida ya kuanzia away, nitapata faida ya kuanzia ugenini.
Yeah. Ugenini.
Kwa hiyo mechi yangu ya pili ya marudiano itanikuta nyumbani, ambapo strategy ilivyo, mkakati ni kwamba Sisco, wewe ni mzoefu wa soka la Afrika, umeshalifanya soka la Afrika na taarifa zake kwa muda mrefu, umefanya tafiti kubwa.
Nyumbani. Ala. Yes.
Timu nyingi ambazo zitakuja kumalizia nyumbani kwenye hatua mtoano zimekuwa zikiwa na faida kwa Afrika, although sio mara zote, lakini faida imekuwa ni kubwa.
Ndio.
Ndio maana timu nyingi zinazokwenda mpaka hatua ya fainali ni zile ambazo mara nyingi unakuta lile shughuli lile linapokuja kuishia home inakuwa rahisi. Mfano hai ni pamoja na michuano ya AFL, kwa maana ya African Football League ambayo Mamelodi Sundowns alikuwa bingwa.
Ndio.
Utakumbuka mechi aliyoanzia kule Morocco ambao ni ugenini alifungwa na Wydad, lakini mechi ambayo alikuja kuimalizia Pretoria akampiga chuma mbili.
Ndio.
Kwa strategy ya kumalizia nyumbani kwa soka la Afrika bado ina mata sana. Ni mara chache sana timu zinapoteza away zikiwa katika kiwango bora ama katika ukubwa wao.
Okay.
Wydad amepoteza akiwa nyumbani na Jwaneng Galaxy, kama unakumbuka vizuri.
Yeah. Ndio.
Ni mara chache sana inatokea. Jwaneng alipoteza dhidi ya ASEC akiwa nyumbani. Inatokea sana mara chache. Lakini angalia nyingi ambazo zimecheza nyumbani zimepata matokeo ya ushindi. Sivyo?
Yes.
Kwa hiyo hizo ndizo faida mbili. Unampata mtu aliyeshika nafasi ya pili kundi lingine, lakini unapata faida ya kuanzia away, alafu unamalizia machinjioni nyumbani kwako.
Away.
Sasa hiyo naam.
Na kabla hujaendelea, ndio maana bwana Ali Shaban Kamwe alikuwa anasisitiza kwamba sisi tunataka kwenda kuongoza kundi, na amefika mbali bwana.
Naam. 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 Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Waandishi wakamuuliza, bwana, mbona mnaenda watu wengi? Yanga wamesafiri watu 60.
Oh yeah? Yani unaongelea ni kundi la kutosha hilo.
Yes, wachezaji 24 kitu kama hiko, alafu benchi la ufundi 23, alafu pia wale viongozi pamoja na wanachama wa Yanga waandamizi 20 pia na 3.
Yes. Benchi la ufundi. Naam. Naam. Yeah. Senior members yao.
Kwa ukijumlisha hapo watu 60. Wanakuambia kundi hili aliendi kutalii kule Misri.
Aliendi kushangaa mapiramidi.
Hapana, wamesema wala hawaendi kununua tende wao, wala hawaendi kununua kanzu.
Aendi kuangalia yale mapiramidi ya Giza, Pyramids of Giza, yale ya mafarao wa Misri.
Yeah. Wao wanakwenda kusaka pointi 3 ili waongoze kundi. Sasa hapa unavyoelezea na mimi ndio naelewa vizuri Muro.
Ndio unaanza sasa kurewind vitu. Yes. Na wanakwenda katika jiji ambalo wanasema unachokijua wewe hapa tunakijua mara 1000.
Ndio. Yeah.
Msemo huu bwana alinitafsiria kwa lugha ya Kiarabu ulamaa, mtangazaji wetu pale Azam, ulamaa kwa maana Idi Salim Kidedea, anasema pale ukifika kuna bango kubwa limeeleza kwamba yeyote na anachokijua akifika hapa Cairo watu wanakujua mara 1000 yake. Yaani kwamba Sisco ulivyokuwa mnyama kwenye matangazo yale ma advertisement yako kwenye hosting ya show, kwamba ukifika Cairo unaambiwa watu wanafahamu mara 1000.
Okay. Unafahamu mara 1000 wewe.
Unasema MURO sijui sayansi ya mpira, sijui football nini, ukifika pale wanakuambia kuna mtu anafahamu mara 1000.
Historia, statistics nini? Hatari.
Ukiwa daktari bingwa wanakuambia pale kuna daktari bingwa mara 1000.
Mara 1000.
Kwa hiyo wanakwenda pale kwenye mara 1000 pale.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri si mchezo rahisi Sisco. Ukiongelea mchezo wa Ahly na Young Africans, kiwango cha Young Africans Africa kwa sasa it's no doubt, hakina mashaka.
Ndio. Okay.
Engo yoyote ya Afrika wanamjua Young Africans ni nani.
Ni nani? Sawa.
Very sure. Wamecheza fainali ya shirikisho, wamevuka kwenda kwenye robo fainali. Nini inakuonyesha trend yao ikoje? Ni wanakuonyesha uwekezaji mkubwa wa GSM ambao wameendelea kuwa nao katika kukusanya kundi kubwa la players wenye talent.
Okay. Ndio.
Unampata vipi Pacome kama uweki fedha?
Ya,
Unampata vipi Max kwenye ligi yako?
ni ngumu.
How possible unampata mtu kama Aziz Ki, brother? Djigui Diarra katoka na Mali kucheza robo finali ya AFCON.
Ndio.
Una collect ili kundi. Njoo hapa watoto wa Kitanzania tu. Nani ambaye anakosa kupata trial yoyote nzuri nje ya Tanzania? Ukianzia Baka, Dickson Job, Kibabage sijui, si ndio?
Dickson Job, Kibabage, Bakari Nondo,
Bakari Nondo. Yaani nani Mudathiri Yahya.
Mudathiri haya mwamba kweli kweli.
Nani anakosa call up ya timu yoyote kutoka nje, njoo fanya trial au tunakusajili nani? Kama Gadieli tu tayari anacheza ligi ya South Africa.
Yes, uko South.
Abdi Banda yuko South Africa na kina Baraka Majogoro. Hawa kina nani washindwe kucheza ligi yoyote?
Na Baraka Majogoro alishakuwa Man of the match kwenye mchezo mmoja pale South.
You understand. Kwa hiyo ni timu kubwa. Kwa hiyo hata Ahly ambavyo wanaichukulia Young Africans katika mchezo huo, wanafahamu trend yao ambavyo imekuwa bora kwenye michezo ya away.
Ndio.
Ukiacha mchezo waliopoteza bao 3-0 dhidi ya Belouizdad, lakini trend yao imekuwa bora kwenye nchi za Kiarabu.
Yeah.
Finali dhidi ya USM Alger Yanga alishinda kule away. Mechi yao dhidi ya Club Africain walipoteza pia na Monastir, lakini mechi za away Mazembe, Marumo Gallants, Rivers na kadhalika, Young Africans amekuwa bora. El Merreikh tu wenyewe msimu huu pale Kigali Rwanda, Yanga alienda akashinda.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo collection ya wachezaji wao bora, Ahly hawataichukulia mechi katika kiwango cha kawaida, si ndio?
Ndio. Yes.
Na hasa ripoti yao ambayo itashtua zaidi ni hizi chuma nne ambao wamefungwa Shabab Riyadh, Belouizdad.
Shabab Riyadh Belouizdad.
Hizo ndizo ambazo zitampa mwalimu Marcel Koller kuumiza kichwa kudili na Young Africans, kwa sababu wanadili na timu ambayo si kwamba Ahly kwa sababu ya ukubwa wako hao watapaki basi wa kuangalia ucheze.
Ndio.
Ni Young Africans ambayo ukija na wenyewe watakuja, wana watu hao wa kuweza kuja.
Ndio.
Wana Pacome ambaye anaweza akakava distance ya mita 50 anafanya dribbling. Wana Aziz Ki ambaye anaweza akapiga pasi kwenye flank kwa Yao Kouassi ama Lomalisa ama Kibabage wakakufikia kwenye lango lako.
Ndio.
Na ukipiga mahesabu umekutana nao mkatoa sare ya 1-1 kwa Mkapa, mechi ya Ahly na Young Africans, ndio unaona namna ambavyo hii mechi kila mtu anamudu mwenzake.
Yes.
Pasipo kumkosea heshima National Ahly, bingwa mtetezi wa michuano hii ya CAF Champions League, pasipo kumkosea heshima Ahly akiwa katika ardhi ya Cairo, amekuwa akitoa adhabu kadri anavyojisikia, lakini hii mechi ni ngumu sana kwake, kwa sababu akipanga triki ya kwenda kushambulia kupita kiasi, Young Africans ina watu ambao watakufikia, kina Musonda, kina Yao Kouassi, ambao katika build up, katika possession ya game, katika transition, kufika kwenye lango lako wao sio shida.
Ndio. Ndio.
Na Young Africans sasa hivi imetengenezwa, inacheza na watu watano tu kwenye eneo la juu, inacheza na watu watano kwenye eneo la nyuma, kwa maana timu inagawanya balance yao vizuri.
Okay. Ndio.
Walau kuna wakati inakuwa na watu sita, kwa maana kwenye eneo la mpinzani Pacome, Azizi, Maxi, Musonda, si ndio? Mudathir Yahya. Walau unakuta kuna wakati anaongezeka either fullback wa kulia Yao Kouassi, ama Yao Kouassi akiwa chini basi utamuona either Kibabage ama Lomalisa.
Ndio.
Lakini kidefend pia utamuona kiranja wao kaka yao Aucho yuko nyuma ya mstari wa kati, defenders wanne pamoja na Djigui Diarra.
Ndio.
Kwa hiyo inawapa balance nzuri sana. Ndio maana Belouizdad ilikuwa ngumu sana kuwafungua Yanga kwenye defense, na pia ilikuwa ngumu kuwazuia wasiwanyanyase kwenye eneo lako.
Okay.
Kwa hiyo kwa kupitia hizo analysis za timu inavyocheza, inavyo build, inavyo balance, inakuwa Ahly kwao ngumu pia kuamini kwamba wataongoza kundi.
Okay.
Sasa ni mechi ambayo kwa nini wanahitaji kuongoza kundi? Tumeshatoa sababu mwanzo kabisa.
Yes.
Kupata timu itakayomaliza nafasi ya pili kwenye hatua ya mtoano ama kuweza kuanzia ugenini.
Kuanzia ugenini.
Kwa hata Ahly anapenda kitu hicho kitokee, kwa sababu tena Waarabu ndo wanapenda kwamba mechi ya pili bwana tunaenda machinjioni. Mamelodi msimu huu kwenye AFL nusu finali unaona alivuka, lakini alipitia njia ya mateso. Waitaliano wanaita Via Dolorosa. Yani alipita kwa njia ya mateso, red card ikatoka, lakini bado alivuka hivyo hivyo.
Okay.
Lakini si mechi ambayo ungesema hapa Mamelodi bila ya kuwa na quality ya players alikuwa anavuka kirahisi, ilikuwa ngumu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ipo mikononi mwa yeyote. Young Africans pointi zao 8 so far, Ahly pointi zao 9 so far.
Ndio.
Mechi ya Belouizdad na Medeama haina tena story. Kwa hiyo nafikiria yeyote anaweza kuwa nafasi ya kwanza. Sasa ikitokea kwa mfano Young Africans boom kuba fumba macho na kufungua, ameshinda mchezo, labda ameshinda 2-1, kapiga Musonda sijui na Azizi, ndo hao hapo wako katika top of the table.
Okay. Nafasi ya kwanza. Ndio. Ndio.
Maana yake itakuwa ni nini? Maana yake utaangalia makundi matatu nje ya kundi la Young Africans na Ahly, nani amemaliza kwenye nafasi ya pili? Probably kwenye kundi la ASEC Mimosas, Simba, Jwaneng pamoja na Wydad. Tayari ASEC ni wa kwanza. Kwa hiyo wa pili ni either Simba, Wydad ama Jwaneng. Sasa tunaomba Mungu ikitokea kwa mfano Simba ndo anakuwa katika nafasi ya pili, maana ataungana na timu zingine ambazo zimemaliza nafasi ya pili kwenye kuchezeshwa draw ya kutana na huyu anayeongoza nafasi ya kwanza kama ikitokea ni Young Africans.
Ndio. Nafasi ya kwanza. Ndio.
Sasa hapo utaangalia pia kundi ambalo lina Petro Atletico ambaye kashafuzu.
Amefuzu.
Kumbuka hapo mechi za mwisho zitamtaka Esperance Sportive de Tunis, Etoile du Sahel na El Hilal Omdurman.
Yes.
Hawa pia wanaigombea nafasi ya pili nyuma ya Petro Atletico. Lakini kuna kundi la TP Englebert Mazembe.
Yeah.
Hili pia bado la kizungumkuti kwa sababu bado halijaisha na wanakwenda wenyewe kama unakumbuka, wanakwenda kumalizia Pretoria.
Bado halijaamua hili. Na wenye wataamua. Ndio.
Nafikiri uwanja utakuwa ni Lucas Masterpiece Moripe Stadium, ambapo ndo maskani ya Masandawana ama Bafana Bastyle ama the Brazilians ama Cabo Yellow kwa maana ya Mamelodi Sundowns.
Okay. Masandawana
Wao wana pointi 10 na Mamelodi wana pointi 10.
10.
Amini Mazembe wana 10.
Oh yes.
Kinachomfanya Mazembe, unajua wewe Juice, unajua ni head to head.
Head to head, yeah.
Mechi ya Lubumbashi pale Mazembe alimpiga Mamelodi chuma 1-0.
Mazembe alishinda. Yeah.
Kwa hiyo Mamelodi hana option ya matokeo ili aongoze kundi, ni kushinda tu.
Lazima akampige Mazembe.
Yaani ni kushinda tu.
Yeah.
Kwa sababu akisare head to head bado Mazembe yuko beta.
Mazembe yuko.
Mazembe atakuwa juu. Kwa hiyo Mamelodi itakuwa ni miongoni mwa timu namba 2.
Ndio.
Ndio kile nilichokuwa nakiongea. Si kila anayemaliza nafasi ya pili basi wewe umemaliza top ukamtaka.
Kamtaka, yes.
Imagine ndio unamtaka Mamelodi. Huyu ambaye ndo bingwa wa michuano ya AFL.
Ali kamzungumzia leo.
Very sure.
Kasema Ali, kama watu mnafunga na kuomba, ombeni sana tuletewe. Kwenye press hiyo Ali anakuambia, ombeni sana tuletewe huyu Mamelodi. Najua mnataka Yanga icheze na timu bora na sisi tunamtaka yule bora ili tuonyeshane ubora.
Very sure. Na by the way huwezi kufika kwenye ubora ama huwezi kufika kwenye kombe ukalitaka kombe kama hujawafunga mabingwa.
Ndio. Kama hujacheza na waliokuwa bora.
Hata Yanga alifika finali kwa kuwafunga mabingwa wengi hapa katikati.
Very sure.
Alimpasua mpaka Mazembe kwenye rani ya kuelekea kule kwenye. Kwa hiyo utukufu unakuja kwa gharama, na gharama ni pamoja na kuumia.
Ndio.
Kwa hiyo wanatafuta utukufu wao.
Okay.
Yaani wazungu wanaziita zile glory days. Huwezi kutafuta glory days bila kukutana na magiant.
Okay.
Kwa hiyo ukipewa Mamelodi ruka naye ili na kadri unavyowapunguza ndio unapunguza idadi ya magiant, sio?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo kwa kundi la Mamelodi, kwa Simba pamoja na kwa kundi la Petro Atletico. Kwa hiyo bado dua ni nyingi, na hata akimaliza Yanga nafasi ya pili bado tutakuwa tunaangalia pale wa kwanza anaenda nani, sijui ni Mazembe, sijui kuna Aseki pale, sijui kuna Petro Atletico.
Okay. Juu tuangalie labda kuna ASEC Mimosas pale, alafu pale kuna Al Ahly, kuna Petro Atletico.
Kwa hiyo hiyo ni taswira halisi itakavyokuwa kwa nafasi yote ambayo Young Africans atamaliza. Lakini tunaomba ni mchezo ambao Young Africans pamoja na kuwa ameshafuzu, huwezi amini kimuhemuhe kwao ni kuongoza kundi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile bado ile deni hawajalilipa, yani deni juu ya deni. Na ukiona malengo yanazidi kuwa makubwa kwako, ujue ndio unakimbilia mafanikio. Kwa hiyo yote wanayoyawaza wako sahihi kwa kila wanachokiamini.
Okay. Okay.
Lakini mechi ya Al Ahly nafikiri bado ina kaufainali chake. Yani bado sio mechi ya kukamilisha tu makundi.
Ndio.
Ni mechi ambayo Young Africans wanaichukulia kama ni mechi nyingine ya fainali.
Okay.
So far so good, wako katika good run. Matokeo yote atakayopata Young Africans mimi kwangu haitakuwa surprise. Kumfunga Ahly pale Cairo si surprise kwangu kwa Young Africans ilivyo. Kwa Young Africans kusare na Ahly si surprise kwangu.
Ndio.
Ahly kushinda mchezo, wao ni mabingwa wa kihistoria wa michuano hii.
Yeah.
Makombe takriban 10 ya CAF Champions League.
Ndio.
Si watu ambao ni wepesi kwa kiwango hicho. Kwa hiyo acha tuone 90 minutes zitatuambia kundi lao nani anakwenda kuwa kigogo ili awasubiri hawa nafasi ya pili.
Ndio.
Naam.
Hakika ni uchambuzi na si uchambuzi tu, uchambuzi yakinifu kweli kweli umepata kuusikia kutoka hapa Data Sports. No bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Siscola hujakosea, ni fahali ya kutoka kwenye milima bwana, mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Usinile ya noga ndo swaga za nyumbani. Nilikuwa naye mwamba kutoka kaskazini Godlisten MURO. Kwa pamoja hatuna la ziada, tukwambie endelea kufuatilia Data Sports, endelea pia kuokota maokoto yako kupitia Data Pesa. Nyuma ya kamera yupo Odo Nuru, lakini wakati tunazungumza haya yote, mwenzetu Yusuf Katalambula anahakikisha kila kitu kinakuwa kwenye ubora kabisa. Kwa heri.